Moto ukawa umezimazima, na hata historia yaeleza Omar alipokuwa amebeba lile gunia kichwani, alikuwa na askari wake, bodyguard wake anaitwa Aslam. Aslam ikawa mimi kazi yangu kwani nini? Nipe nikubebee. Omar anamwambia ngojea nikuulize swali, siku ya Kiyama ukiambiwa unibebee mzigo wa madhambi yangu utanibebea? Sema basi niachie mimi. Kwa hivyo Omar anafika pale, anahakikisha anakanda unga atakawapikie chapati. Moto ukawa umezimazima. Yule mwanamke asema acha nitawasha moto. Omar anasema nitafikisha moto, niachie. Ikawa Omar anainamisha kichwa chake chini, naye alikuwa ni mtu mrefu aliye na kiara hapa, aliye na ndevu nyingi. Ikawa anainama chini ili kupulizia ule moto wake. Yule Aslam, yule askari wake yule, asema nilimtazama Omar alipokuwa anapuliza ule moto, jivu lilikuwa linamwagikia usoni mpaka nikaona moshi unapita chini ya ndevu zake. Kiongozi huyu, tutapata wapi kiongozi kama huyu? Amwashia jiko maskini. Akafanya hivyo mpaka moto ukawaka, akawapikia wale watoto, akawaamsha watoto wakala wakashiba. Kisha akamwambia, mimi nitachukua jukumu la kusimamia gharama za maisha yako. Wajua yule mama alisemaje? Asema nakushukuru sana, yaani afadhali wewe kuliko huyo Omar, afadhali wewe kuliko huyo Omar ibn Khattab. Tunaisikia kwamba ni kiongozi wa Uislamu, lakini hata atembelee nyumba kujua hali zetu huku. Afadhali wewe ndio ungelikuwa kiongozi. Omar hakumwambia mimi ndiye huyo, alimwacha. Hakujitafutia sifa, bana wanisema kwa ubaya, mimi ndiye. Alikuja kujua baadaye ya kwamba huyo alikuwa anakuhudumia ndiyo huyo Omar. Hakadha kana khulafa, hivi ndivyo watawala wa Kiislamu waliishi, wakaboresha maisha ya watu. Ndio maana kila uchao Uislamu, utawala wa Kiislamu ulikuwa unazidi kuzagaa, unazidi kutanuka, lakini ilifika wakati ukaisha, sababu viongozi waliokuja baadaye hawakufuata mfumo wa wale waliotangulia. Kwa hivyo Omar ibn Khattab anapigiwa mfano katika uadilifu. Kuna kisa kimoja tuliwahi kutaja hapa. Mfalme, yani kana kwamba utawala wa Kiislamu ulikuwa unashindana na utawala wa Kirumi, kiasi ya kwamba mfalme wa Warumi aitwaye Kaisari. Kaisari ni jina la cheo, lakini huyo muhusika anaitwa Heraklos. Mfalme Kaisari wa Warumi alikuwa anasikia utawala wa Kiislamu, utawala wa Kiislamu. Kuna mtu anaitwa Omar, kiongozi wao ni Omar, anaogopewa na kila nchi. Sasa ikawa nadhani labda huyo Omar ana maisha makubwa kumliko yeye, ana mabodyguard wengi kumliko yeye, yaani ni mtu aina gani? Ikawa anatamani kukutana naye. Kila tukisikia Omar hofu inatuingia. Ilibidi mfalme Kaisari amtume mmoja wa majasusi aende huko bara la Uarabuni, mjini Madina, akapeleleze kujua huyo Omar ni mtu aina gani. Jasusi yule akaja. Walamma wasala almadina, alipowasili Madina, naye aliambiwa tuchoree sifa za Omar, yuko vipi maisha yake.
Yani ukiniletea hapa kana kwamba namuona. Kwa hivyo falamma wasala rasul, yule mjumbe alipofika kule, akafika Madina, naye hamjui Omar, kwa hivyo anahitajika aulizie. Alipofika kule, eti anawauliza wale wakazi wa Madina, aina malikukum, jamanini, mimi ni Mrumi, nimekuja hapa ninakuulizeni, aina malikukum, mfalme wenu yule yuko wapi? Adhani kwamba Omar ni mfalme. Aina malikukum, wakamwambia laisa lana malik, sisi hatuna mfalme, bal lana amir, sisi tuna kiongozi tu, hatuna mfalme. Na hivi tunavyokuambia, waqad kharaja ila dhahiri almadina, kidogo hayupo, ameenda nje ya Madina, ameenda jangwani kule. Fakharaja rasulu fi talabihi, yule mjumbe akatoka kumtafuta, yani kiongozi atafutwa, yuko wapi? Akatafutwa Omar, akatafutwa. Wajua yule mjumbe alimpata wapi?